Msanii wa Bongo Flava Baraka The Prince amedai kuwa kuna muda ukifika ataanika wote waliombania kimziki. Kwa mjibu wa Baraka The Prince, anadai kwamba katika kitu ambacho sio cha kawaida, yeye kuna baadhi ya watu ambao waliweza kumbania kwenye mziki mpaka akashindwa kwenda mbele na kuweza kufanya vizuri katika masuala yake ya kimziki. Kwa mjibu wa Baraka The Prince, anadai kwamba yeye muda ukifika ataweka wazi wote ambao walimbania kimziki, huku akiweka wazi tatizo ambao liliweza kutokea baina yake pamoja na Alikiba ambao walikuwa kwenye kundi moja, kwamba chanzo ambacho kiliweza kuwasababisha wawili wakaingia kwenye ugomvi basi ilikuwa ni kuweza kukomenti kwenye ukurasa wa Diamond Platnumz baada ya msanii Diamond Platnumz kuweza kumuwishi siku ya kuzaliwa yake, na ndipo ambapo Alikiba hakuweza kufurahia na kitendo hicho, na ndipo ambapo akaamua kumpigia simu na kumfukia kwamba nini ambacho anakifanya. Lakini Baraka The Prince aliweza kufunguka mambo mengi kwa kudai kwamba yeye na Diamond na WCB hawakuwa na tatizo lolote, hivyo hakukuwa na shida yote ambayo ilitakiwa iwepo kati yake, na kudai kwamba katika watu ambao walikuwa mwanzo ambao ilitakiwa wasajiliwe na WCB Wasafi basi alikuwa ni yeye Baraka The Prince, lakini haikuwa hivyo kwa kuwa hata pesa yake nyingi ambayo aliweza kuishika katika maisha yake ilikuwa ni pesa kutoka WCB Wasafi ambayo alipewa na Diamond Platnumz ambayo ilikuwa ni takriban 300,000 na ndio pesa ambayo ilikuwa nyingi zaidi. Kwa mjibu wa Baraka The Prince, anadai kwamba kuna watu ambao waliamua kumbania ili asiende mbele kimziki, na hata wengine waliamua kumbania sehemu zote, yani waliamua wafanye figisu ili asiende mbele. Hivyo kuna wakati ambao utafika ambao yeye binafsi atawaweka wazi wote. Kwa mjibu wa Baraka anasema, nitaanika wote walionibania, muda utafika. Aliweza kufunguka Baraka The Prince wakati akifanyiwa mahojiano na Wasafi TV wakati akijibia maswali tofauti tofauti kuhusiana na maisha yake ya muziki.